Zikiwa zimebaki ni siku takriban ni tatu kwenda kuanza ama kwenda kuchezeka katika ile mechi za hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League ambayo mechi inatarajiwa kuchezeka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 ni katika ardhi ya hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ndani ya dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Ni kati ya wenyeji mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans wakiweza kuwakaribisha wapinzani wao kutoka kule Algeria. Hawa ni CR Belouizdad ambao wanaenda kukutana hapo siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hamasa kuelekea mechi hiyo, kama inavyojulikana, baadhi ya mechi mbalimbali Young Africans wamekuwa wakienda na kauli mbiu mbalimbali, mojawapo ni walianza na Aziz Ki Day katika hatua kufuzu michuano hiyo ya kwenda hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakaja na kauli mbiu ya Maxi Day, wakaja pia na kauli mbiu ya GSM Day, lakini hivi sasa wanakwenda na ama wameweza kupitisha ile kauli mbiu ya Pacome Day, kwa maana Pacome Day kama inavyojulikana, yeye ni mzee wa kupaka kiblichi pale katikati, lakini ndivyo ambavyo Young Africans uongozi pia na wanachama na mashabiki wameweza kukaa na kukubaliana kwamba kuelekea mechi hiyo ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad wanakwenda na kauli mbiu ya Pacome Day, wanasema ni kitaalamu zaidi. Sasa huko mtaani unaambiwa mwendelezo wa watu kupaka bleach nini, unaambiwa ni kumeitika kitaalamu zaidi. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana wakiendelea kujieka vyema kwa maana kwenda kupaka bleach kuelekea mechi hiyo ya siku ya Jumamosi wakienda na kauli mbiu ya Pacome Day. Lakini moja kati ya mashabiki wa kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Huyu ni anajiita Mzaramo wa Simba. Yeye ameweza kutupa dongo na kuweza kuwa kama ni dongo fulani kwenda kwa mashabiki wa Young Africans kwa kuweza kutoa taarifa mara baada ya kuweza kuona mwitikio ama wananchi wameendelea kujiweka mapema, wanajiandaa mapema na mtoko wa Pacome Day tarehe 24 hapo siku ya Jumamosi. Lakini yeye ameweza kutoa taarifa kwa umma kwa kusema kwamba tuchukue tahadhari kipindi hiki cha joto, wanaume wengi wanazurura wakiwa wamepaka nywele zao rangi kichwani, huwa wana vitu tofauti na jinsia zao. Hii ni taarifa ambayo imezidi sana kwenda viral kwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye ameweza kusema hivyo mara baada ya kuona mashabiki wengi wa Young Africans mtaani huko wanajiweka vyema na mtoko wa Pacome Day, lakini yeye ameweza kusema ni taarifa kwa umma akisema kwamba tuchukue tahadhari kipindi hiki cha joto, wanaume wengi wanazurura wakiwa wamepaka nywele zao rangi kichwani, huwa wana vitu tofauti na jinsia zao. Wewe mtazamaji wa Mashishu TV unahisi hapa Mzaramo wa Simba yeye alikuwa na maana gani? Tuandikie maoni yako chini ya video kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Ni kama ameweza kutupa dongo kwa mashabiki wa Young Africans ambao tayari wameweza kupaka blichi kwa muonekano kama Pacome Day kuelekea mechi hiyo ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni mechi ya hatua ya kwenda ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ni kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram na patikana kwenye moja la Official Moto Msanaji, lakini pia nenda kule Instagram tunapatikana kwenye moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.